Naam, zimebaki siku chache tu ili historia iweze kuandikwa hapa jijini Dar es Salaam kwa timu inayoongoza ligi ambayo ni mabingwa pia miaka miwili nyuma ya NBC Premier League kucheza mechi yao ya ufunguzi wa African Football League pale Benjamin Mkapa Stadium siku ya Ijumaa majira ya saa 12 jioni East African Time. Tunajua ni wazi kwamba wachezaji wao wawili wapo nje ya mazingira ya Tanzania, yani Clatous Chota Chama na beki Kisiki wa Kongo, Varane wanapenda kumuita, na hivyo klabu ya Simba imefanya jitihada za dhati kabisa kuhakikisha hawa watu wanapatikana mapema iwezekanavyo. Hivyo habari njema kwa mashabiki wa Simba na Tanzania ni kwamba mastaa wote muhimu wa mnyama wanaowajua asubuhi hii watakuwa mazoezini kujiandaa na mechi ya Al Ahly iliyoingia mchecheto mapema sana. Za ndani kabisa ni kwamba Ahly alitanguliza mashushushu wao Dar es Salaam tangu weekend iliyopita ili kusoma mazingira na kuweka mikakati ambayo itawasaidia kuwa na wepesi kwenye mechi ya Ijumaa jioni ya African Football League. Mastaa sita wa kikosi cha kwanza cha timu hiyo ambao ni Clatous Chota Chama, Henock Inonga, Kibu Dennis, Mzamiru Yassin, Al Salim na Israel Patrick Mwenda waliitwa timu zao za taifa, jambo lilokuwa likimuia vigumu kocha Oliveira Roberto Robertinho kikosi chake kuelekea mchezo huo wa muhimu kabisa. Inonga ambaye aliitwa timu yake ya taifa ya Kongo alijiunga kambini jana asubuhi, wakati Chama alitarajia kufika usiku. Kambini huku Al Salim akiwa ametinga timu yake ya taifa Jumamosi na jana jioni walikuwa kwenye matimu pale Kigali. Kesho kutwa Simba imeanza safari yake ya mchezo hiyo Mapema kwenye mechi mbili dhidi ya Al Ahly, hivyo inaingia dakika 30 kutokana na kikosi chake tofauti na awali ambapo wachezaji hao walikuwa na wengi walikuwa wamejiandaa kwa safari ya kuja hapa nchini. Jana kwenye uwanja wa Mkapa kukiwa ulinzi mkali wa malengo ya mashabiki bado maandalizi ya mechi hiyo, huku habari ya mazoezi ikionekana kuwa vizuri zaidi hapo kesho kutwa. Kwa upande wao Al Ahly lazima leo tayari kuzoea hali ya hewa na kuweka mambo sawa tayari kwa michuano hiyo mipya. Na basi ilibidi kikosi chake kikubwa kuwa wachezaji wote wanaelekea kambini kwa sasa siku ya 2. Kila kitu kimeenda vizuri na mashabiki wanasubiri mtaji wa Benjamin Mkapa nyumbani kwa benchi la ufundi.